Na sehemu salama ambayo wachezaji watakuwa wanakaa kwa maana ya camp. Leo hii mfano hapa hapa ndani
Ili kupata ubingwa wa Afrika sasa ndo unachozungumzia.
yani nazungumzia kwenye hiyo project, sawa eh? Kwani project ya mnyama sikuenda kuchukua huo ubingwa wa Afrika ambao wanautaka. Sasa kuna njia nyingi ya kuweza kufika huko, na moja ya maandalizi ambayo wanatakiwa kufanya ikiwemo ni kuandaa mazingira rafiki. Leo hii unaangalia Tanzania hapa, moja ya timu ambazo zina kempu nzuri. Umezungumzia hapo kwamba Mo Dewji amezungumza kwamba atahakikisha anajenga hostel pamoja na sehemu nzuri ya kufanyia mazoezi wachezaji. Manchester United wanapata changamoto, wachezaji wakubwa mara kadhaa wamewahi kuzungumza kuhusiana na kuwa na gym mbovu ya kufanyia mazoezi. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kila kitu sasa hivi ukitaka kuwa timu tishio unatakiwa uhakikishe kwamba unaendana na wakati. Kwa hiyo kama hauna gym nzuri, kama hauna hostel nzuri ambazo wachezaji wanaweza wakakaa pale wakafanya mazoezi wakiwa kwenye comfort zone, ni ngumu kwenda kupambana nao watu ambao unawataka. Lakini kama mashabiki wana uwezo wa kwenda kuisupport timu uwanjani, viongozi wakawa wanatekeleza vile vitu ambavyo wamekuwa wakiviahidi, mimi naamini inawezekana kwenda kuchukua ubingwa ambao wanautaka. Lakini
Lakini kwenye swala la miundombinu, Ashraf, sidhani kama tunatofautiana sana na vilabu vingine vya bara la Afrika, lakini wao wana
Tofauti ipo, yani tunazungumzia zile top team ambazo ukitaka kuchukua ubingwa ni lazima uende ukakompiti nao. Tunazungumzia Ahly, tunazungumzia Mamelodi au ndo Esperance de Tunis, sawa. Hizo ndo timu ambazo ukitaka kuchukua ubingwa huwezi kukwepa kikombe cha kwenda kukompiti nao. Sasa ukiacha kuandalia mazingira mazuri wachezaji ambao unataka waende wakakupambanie, kitu cha pili baada ya hapo unatakiwa uhakikishe kwamba una uwezo wa kwenda kwa kushindana nao, kwa maana tunasema kwenda kubishana nao kwenye kusajili wachezaji. Kama timu ambayo unataka ukakompiti nayo kukutana kwenye nusu fainali au fainali ina uwezo wa kumsajili mchezaji kwa bilioni 3, wewe bado upo kwenye level ya kumsajili mchezaji wa milioni 800, milioni 300, unaweza ukampata, lakini ni nadra sana kupata mchezaji mwenye quality kubwa ambaye anaweza kwenda kukupa ubingwa huo wa Afrika kwa milioni 300. Na ikitokea hao wachezaji huwa hawadumu. Yaani kama umepata bahati ya kumleta mchezaji ambaye anafika hiyo value ya milioni 300 akacheza kwenye ligi yetu na akaendelea kuwa na ule ubora, ndo Magunga alichokuwa anakizungumza hapa. Mfano tumemzungumzia Luis Jose Miquissone hapa, tumemzungumzia Chama aliondoka, unadhani walikuwa hawataki Simba kubaki na wale wachezaji? Lakini unaona kwamba Ahly wakilitaka jambo lao au Mamelodi kwenye hizi timu zetu ni ngumu wao kuweza kukompiti nao. Kwa hiyo tuna safari ndefu za kwenda ili tuweze kufika huko ambako watu wanaota. Kuwa na ndoto ni kitu kizuri, unaona, lakini tumekuwa tukikwama kwenye robo finali. Ni miaka mingapi au ni misimu mingapi? Hata hiyo Simba ambayo ilikuwa kwenye prime ilikuwa inaishia kwenye robo finali, hawakuwahi kuvuka hata nusu finali. Kwa hiyo kabla ya kufika huko kutamani kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika, kwanza wanatakiwa wawe na uhakika kwamba tuna uwezo wa kufika fainali, tuna uwezo wa kufika nusu fainali, tuna uwezo wa kucheza fainali yenyewe. Baada ya hapo ndo wafikirie kwenda kuchukua ubingwa wenyewe. Kwa hiyo ni mchakato wa muda mrefu. Yaani kuongea hivi ni kuwapa moyo mashabiki na wanachama wa hiyo klabu, lakini kiuhalisia yani ni mchakato ambao miaka itapita. Sometimes inatokea, yani inatokea ukienda ukachukua ubingwa, sawa, lakini kwa namna hiyo ya fluke hauwezi kukaa pale ukahesabika kama ni timu kubwa. Yaani inaweza katokea mnyama akaenda akachukua ubingwa, sawa eh? Bila kufuata hizo process ambazo tumekuwa tukizungumzia, lakini inakugaranti kwamba utakuwa unafanya hivyo kila yani kama anavyofanya Ahly, kama angalia Mamelodi na ubora wake wote ambao walikuwa nao, lakini kwa hii miaka karibuni mara ya mwisho kuchukua ubingwa wa klabu bingwa 2016, Roland Mokwena ame struggle sana na Mamelodi, na tulikuwa tunajua kwamba Mamelodi kufika robo finali haikuwa story, kufika nusu finali, yani kufika finali haikuwa story pia, lakini angalia ni kwa namna gani walikuwa wanapata wakati mgumu kwenda kuchukua finali.
Mwendelezo. 2016.
Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba tunatamani kuona vilabu vyetu vikifikia kwenye hiyo level ya kuchukua huo ubingwa wa Afrika, lakini ukweli ni kwamba hilo jambo linahitaji muda mrefu, kwa sababu hizi timu bado hazijaseti hiyo standard. Yani kama tu wewe lini uliona Mamelodi anacheza shirikisho au Ahly anacheza shirikisho? Kwa hiyo kama timu yako tu haina uhakika wa kusustain kukaa pale ikiwa inashiriki hiyo michuano, leo uko shirikisho, kesho upo huku, maanake wewe bado una safari ndefu. Kitu cha kwanza huo una uhakika kwamba mimi nina uwezo wa kuchukua ubingwa wa ndani au nina uwezo wa kumaliza zile nafasi mbili ambazo zitanipa nafasi ya kwenda kushiriki wapi kwenye michuano hiyo. Baada ya hapo anza kufikiria ubingwa.
Unajua kwenye issue ya budget sawa. Mimi nakuwaga na mtazamo tofauti kidogo.
Kutengeneza, yes, kuwa na kipato kikubwa kunachangia asilimia kubwa kuwa na timu bora, lakini je, ni kweli timu zote ambazo zimewahi kufanikiwa wao ndio ambao walikuwa wanakuwa na top budget? Sio sahihi. Kwa sababu inategemeana, Simba wana bajeti yao kwenye kila msimu. Vilabu vingine Afrika pia wanakuwa na bajeti zao. Issue kwangu inakujaga namna gani mna utilize hiyo budget ambayo mko nayo. Inawezekana kuna watu wana budget kubwa kuliko nyie na nyie mna budget ndogo, lakini kwenye planning nyie mkaa better kuliko wao. Simba hawezi kwenda kucompete sokoni kumchukua mchezaji labda wa dola milioni 2, dola milioni 3. Ni ngumu kwao, huo ndio uhalisia. Lakini inawezekana katika bajeti yao wakawa na mpango sahihi wa kupata wachezaji waliokuwa bora zaidi. Young Africans walimpata Stephane Aziz Ki kwa dola 250,000. Inawezekana pale ambapo walimpata Stefan ndo pale ambapo wameenda kumchukua Pacome Zouzoua, ndo pale ambapo wameenda kumchukua Kwasi. Inawezekana kwamba kuna baadhi ya vilabu vinazalisha wachezaji wazuri zaidi Afrika na wanapatikana kwa bei ambazo ni affordable. Yaani ni kuwa na muendelezo katika kupata wachezaji wazuri. Mfano, Simba wanaweza kwenye dirisha, kila dirisha la usajili. Leo hii walimpata Clatous Chota Chama akitokea Zambia. Larry Bwalya alitokea Zambia. Hata mchezaji ambaye anafanya sasa hivi vizuri kwa maana ya kiungo Mavambo ametokea ligi ya Zambia. Sasa kama unajua ukienda Zambia unapata wachezaji ambao wanakuja kufanya vizuri kwenye kikosi chako. Kwa nini kuna baadhi ya madirisha unashindwa kwenda kufanya scouting ya utulivu na kupata wachezaji wa aina hiyo? Kwa hiyo ni lazima waweke target. Ujue kila ukanda kuna aina ya wachezaji ambao wanazalishwa na ni wachezaji wazuri sana. Mfano ukienda Afrika Magharibi kuna wachezaji ambao ni very giant players, wana nguvu, wana miili mikubwa, yani zile sifa za kimwili wenzetu wamesheheni zaidi. Unaweza ukaenda kule ukatafuta aina ya wachezaji ambao watakuja kumudu kwenye kikosi chako na wana uwezo mkubwa.
Sawa sawa. Evansi, mara kadhaa tumesikia kuhusu ujenzi wa uwanja. Nakumbuka hata kipindi cha nyuma Barbara aliwahi kutoa ahadi kwamba Simba watajenga uwanja na alitoa muda wa mwaka mmoja Simba watakuwa wamemaliza swala la uwanja. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili wala mara ya tatu ili swala linazungumzwa. Kitu gani ambacho kinakwamisha adhma ya Simba ya kuwa na uwanja, si uwanja peke yake bali pia miundombinu bora?
Sababu mimi nina kauli moja, nasema hizi tunaitaga siasa za kupata uongozi. Yaani nawaambia nitajenga uwanja kwa sababu ni kitu ambacho nyie mashabiki na wanachama mnakiota kitokee. Mimi mkinipa hiyo nafasi nitawawekea uwanja, ila angalia ni kipindi gani ambacho watu wameahidi uwanja na wamepewa hizo nafasi na mpaka wanaondoka kwenye madaraka hakuna chochote ambacho kinaendelea. Tunaona tunajaza vifusi, mvua imekuja imevichukua, wanazungusha mabati, yaani hakuna chochote ambacho kinakuja kufanyika. Kwa hiyo hizi ni siasa za mpira wa nchi hii. Kwa hiyo mimi kwenye ishu ya viwanja ni mpaka nikione, sio tena kwenye masuala ya mdomo. KMC wamekuja juzi wana kiwanja kile pale. Watu wanasema ni kiwanja cha manispaa. Yes, wao walishawishi manispaa ikajenga Yes, Simba na Yanga wana uwezo wa kushawishi baadhi ya makampuni makubwa na wakafanya kitu kikatokea.
na wanaleta mpaka wakandarasi.
Why kila siku inakuwa ni hadithi?
Sasa unajua wakati mwingine Sara, Simba na Yanga unajua kwa nini wanapata ugumu wa ujenzi wa viwanja vyao? Kwa sababu hizi timu haziko kwa mtu, unaona, ni timu za watu wengi.
Zipo kwa wanachama.
Yes, na wanaosaidia. Leo GSM si alisema anajenga pale uwanja. Of course wanaweza kujenga, lakini kuna wakati wanarudi nyuma. Mo alisema atajenga, walijenga kule Mo Arena na nini, lakini sio uwanja kwenye hiyo level ambao tunafikiria, kwa sababu muda wowote, wakati wowote hizi timu watu tu wanaweza akaamka siku akasema bwana we Mo tuachie timu yetu, GSM wetu tuachie timu yetu. Umiliki wa hawa watu kwa 100% hata 90 bado kwenye hizi timu ni wanasaidia tena kwa nyakati. Nilienda Burundi pale nikakuta rais wa ambaye rais wa Burundi marehemu, yeye alijenga uwanja na wanamiliki timu, uwanja mkubwa tu. Lakini ukija huku kwetu leo Mo akijenga pale uwanja, huo uwanja unakuwa ni wa nani?
Sasa kwa nini wanatoa hizi ahadi hali kwamba wanajua kwamba hawawezi kufanya hivyo?
Sasa ahadi No. Wanaweza Kwani unafikiri Ili uweze kuishi kwenye siasa za Simba na Yanga ni lazima utoe ahadi.
Wanawatania mashabiki.
Lazima uwe mjanja mjanja.
Juma, ile Juma, ile michango na tena kama kwa mnyama hadi wanachama walichangia.
Ujanja ujanja.
Zile bukubuku zile nazikumbuka.
Sasa uweze kujenga uwanja na buku.
Lakini walichangisha mashabiki.
Ndio, si watu wa kwani kuona huko watu wamejenga jenga kidogo vinani vifusi vifusi vilienda.
Unasikia Juma, ndio maana nimekwambia yani Simba na Yanga wana uwezo wa kushawishi makampuni.
Juma,
Leo tunaiona Emirates, ni watu walipeleka wazo.
Nani anatakiwa kashawishi?
Viongozi, si kuna viongozi?
Wanachama si ndo wanamiliki hisa kubwa.
Sasa bahati mbaya, nisikilize, viongozi wa Simba na Yanga wanatokana na matajiri.
Na kuna viongozi pia. Ndio.
Unaelewa eh?
Ndio.
Mfano Yanga leo kiongozi wa juu wa klabu ni nani? Ni Engineer S ambaye ni sehemu ya mwekezaji.
Engineer, Ya mwekezaji.
Mwekezaji akitoka pale, mfano tu ikatokea mwekezaji ametoka, sustainability ya engineer kuendelea kusustain ndani ya club
Naye anaondoka.
Ndogo.
ni ndogo, anaweza akamaliza muda wake na yeye akafanya nini, akaondoka. Ukija kwa Mo huko, wanao deciders wote wa Simba ni ambao wanamsikilizia tajiri.
Tajiri.
Leo tajiri amekuambia kwenye mkutano ametoa bilioni 7 za kwake. Ukirudi hawa viongozi kuanzia mwenyekiti, haya Mangungu anaweza akatoa bilioni 7 ili timu ikasajili.
Lakini moja kwa moja lakini Juma, mwenye hisa nyingi ni nani?
Najaribu
Mwenye umiliki, asilimia kubwa umiliki ni nani? Ni mwanachama. Kwa nini mwanachama asiwe na
Asilimia ni namba, ni sawa sana mimi nikwambie wewe una miaka 30.